Shukran mtazamaji na karibu tena. Wabunge wawili na seneta mmoja wamejiuzulu rasmi kutoka nyadhifa zao za uwakilishi baada ya kuidhinishwa kuhudumu katika baraza la mawaziri. Waliojiuzulu ni pamoja na mbunge wa Garissa Mjini Aden Duale, mbunge wa Kandara Alice Wahome na seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Watatu hao waliwasilisha barua za kujiuzulu kwa maspika wa mabunge husika kabla ya kuteuliwa rasmi na rais kuwa mawaziri.
Wabunge Aden Duale na Alice Wahome pamoja na seneta Kipchumba Murkomen na seneta maalum Soipan Tuya wamejiuzulu rasmi katika nyadhifa zao za uwakilishi bungeni na sasa wanajiandaa kujiunga rasmi na baraza la mawaziri. Wanne hao ambao uteuzi wao katika baraza la mawaziri umeidhinishwa na bunge la taifa wameahidi kuimarisha uhusiano baina ya bunge na serikali kuu.
There's a lot, Mr. Speaker, our country would have benefited if there was a proper implementation of Article 110 of the Constitution insofar as bills concerning county. There is a lot that this country lost, Mr. Speaker, by denying the opportunity, Senate the opportunity to contribute to matters of bills. That is one area, Mr. Speaker, even as I exit this from this door, Mr. Speaker, to the executive, that is one area I will continue being an ambassador of the Senate.
And as I join the executive, I would still expect that Parliament will continue to do its work, Mr. Speaker, that Parliament will continue to put the executive in check so that then we can be able to deliver on the promises, on the plan that our government has talked about. And therefore, Mr. Speaker, I'm speaking so knowing that there is a place for the Parliament in our Constitution.
Aden Duale anatarajiwa kutoa rasmi wadhifa wa waziri wa ulinzi, huku Kipchumba Murkomen akitarajiwa kutoa majukumu ya kuongoza wizara ya barabara na uchukuzi. Alice Wahome anaelekea kuongoza wizara ya maji, huku aliyekuwa seneta maalum Soipan Tuya akitarajiwa kuongoza wizara ya mazingira, ambapo atachukua mahala pa Keriako Tobiko. Katika hotuba za kuwaaga wenzao bungeni, wabunge hao walitoa wito kwa wote waliopendekezwa kuhudumu katika baraza la mawaziri kutumia tajriba na ujuzi wao kuwahudumia Wakenya ipasavyo. Kufuatia kujiuzulu kwao, maspika wa mabunge ya taifa na lile la seneti wanahitajika na kikatiba kutangaza viti vyao kuwa wazi kabla ya kuandaliwa kwa chaguzi ndogo katika maeneo husika. Kamchemenza, Darubini.